Huyu Mfilisti. Kumbe ndio roho ya utawala ya kifalme. Mungu sasa anataka kutambulisha jina lake, kwamba hata unapopakwa mafuta, unapowekwa sasa kwenye kiti cha kifalme, watu watakuwa na la kusema kwamba hakika hakika tumemwona Mungu. Alipakwa mafuta kwa pembe ya mnyama, lakini akaendelea kuwa porini. Bado Mungu anatengeneza mazingira, njoo upige kinubi, huyu roho mbaya itamtoka, atakupenda. Atakapokupenda utakuwa unavaa, unabeba silaha zake, mnaenda wote kwa pamoja. Kumbe ukikaa karibu na mtumishi wa Mungu unaenda kupaishwa. Haleluya, haleluya. Alafu huko huko vita Mungu anaiandaa, anamwandaa Goliati aje ili amwinue mtumishi wake Daudi, ili alitambulishe jina la Daudi. Haleluya, ambaye alikuwa chini, atamaniki, anaonekana ni wa kuvaa manguo ya ovyo ovyo ya kuchungia wanyama kule. Mungu anataka amuinue, ampandishe juu. Goliati, Sauli baada ya hapo akasema, nenda vaa na mavazi yangu. Kadaudi kakayabeba yale mavazi kakavaa. Kalipovaa kakaona hamna, mimi haya siyawezi. Kakayafua, ninaenda ikulu. Kakasema naenda ikulu kwa ufunuo wangu, siendi kwa staili ya yoyote ya mtu yoyote. Usinukuu vitu vya wana madhehebu, uko ufunuo wa Mungu unatokea juu yako wewe. Ninaenda ikulu kwa staili yangu mwenyewe. Haleluya! Naenda ikulu kwa ufunuo ambao atanipa Mungu. Haleluya, haleluya! Pigie Glory makofi mazuri. Kakayakataa mavazi ya Sauli, yakatae mavazi ya Sauli. Jina la Bwana libarikiwe. Mavazi ya watu waliokuwekea wewe ni mgonjwa, wewe ni wa hivi, au yakatae, yakatae mavazi ya Sauli, yakatae mavazi ya umaskini. Watu walikupiga laana, sema mimi sijalaaniwa. Wakasema kwenye ukoo wenu hakuna mtawala, hakuna tajiri. Yakatae mavazi ya ukoo, yakatae mavazi ya umaskini, yakatae mavazi ya ugonjwa. Come on! Haleluya, haleluya! Yakatae, yakatae mavazi ya kukosa akili darasani, mavazi ya kufeli ovyo ovyo wanafunzi, yakatae, yakatae. Ala tano. Kwa jina la Yesu nayakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nayakataa mavazi ya ukoo, wala kwetu hakuna aliyejenga nyumba nzuri, kwetu hakuna aliyenunua gari. Sasa hapo wanatabiri nini? Nani alienda kutabiri kwenye ukoo wenu? Hakuna aliyetabiri isipokuwa wenye nyumba zile za majani, za mizimu, za majini, za masava, za wachwezi, ndio zilikuwa zimejaa. Umekanyaga hapa, yuko Samueli wa leo, yuko Joshua wa kukuvusha Jorodani. Tunakwenda kuvuka katika nchi ya Jorodani. Haleluya, haleluya! Unapelekwa Kanaani. Ala, kuna aliye akuwepo nabii wa kutabiri kwenye ukoo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kaka yakataa, siwezi kwenda ikulu na mavazi yako, naenda na ufunuo wangu. Kakachukua ufunuo hapa, kakasema Mungu wa majeshi, kakapiga goti, kakamwambia Mungu, kakachukua jiwe, kapita kwenye kijito, kakachukua mawe matano, kakaweka kwenye mfuko wa kichungaji, kakachukua jiwe moja, kakaweka kwenye kombea, kakasema na mtwanga Mfilisti huyu asiyetahiriwa, huyu adui huyu, hawa maadui wa Nefili hao, kwa jiwe moja. Alafu wenyewe ni Goliath. Nilipoona yani Israeli wote mmeishiwa nguvu, mmeishiwa silaha, mnaniletea haka ka kijana, haka kadogo, haka mmeishiwa kweli. Nataka sasa nikachinje, nikatundike kwenye mti, ndege wa angani wakale. Akasema wewe unijui, kaulize porini kule kuna mziki. Kaulize wachawi huko kuna mziki. Kaulize waganga wa kienyeji kuna mziki kwenye ufunuo. Kaulize. Usiandikie mate wakati wino upo.
Inau. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nikacheka. Nilipocheka Mungu akasema, "Sawa, ngoja nikuonyeshe." Yaani Mungu akafinyanga kitu ndani ya jiwe. Kila kitu ni mtumishi. Kumbuka Sauli alikuwa amempa silaha zake na yeye akazibeba, lakini alipofika silaha za Sauli akaziweka pembeni, akabeba zake, akasema siingii kwa ufunuo wako, kwa mavazi yako, naingia ikulu. Yaani hapo hapo alikuwa anaingia ikulu hapo hapo. Yaani Mungu, yaani sijui kama tunaelewana kwa injili. Yaani Mungu alichokuwa anakitaka. Sikia, siku zote unahubiriwa hii injili, lakini hii ni tofauti. Hii ni package nyingine imetoka mbinguni. Hii ni mkate mwingine, package nyingine. Yeye. Hii ni package nyingine, chakula kingine. Hatuishiwi material. Ufunuo ufunuo tu. Haleluya. Haleluya. Hii ni package nyingine. Amen. Anataka amtambulishe mpaka aingie ikulu. Mungu akifanya kitu kikubwa juu yake. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Nilipocheka kakazungusha kombeo na jiwe mara ngapi? Mara saba. Alipofanya hivi, shwa, kakafyatua kitu paji la uso kwa Goliati aliyekuwa anacheka ameachama hivi, na jiwe likaja hiyo hivyo ameachama, wakati amejaza masime manini marungu na mapanga na urefu wake. Mungu angalia urefu, anaangalia aliyekaa kwenye saiti yake. Kaa kwenye saiti yako. Jina Bwana libarikiwe. Kaa kwenye saiti yako, Mungu anatengeneza mazingira. Kuna watu wanaenda kuwaachisha pesa zao zinakuja direct. Haleluya. Kuna watu wanashushwa kwenye ajira, unapandishwa wewe direct. Kaa kwenye saiti yako. Kuna watu wanaenda kushushwa, watoto wa kichawi kwenye masomo yao, unapandishwa. Kaa kwenye saiti yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Daudi akawakomboa wana wa Israeli alipomwangusha Goliati, akakimbia akachukua upanga wa Goliati, panga wa Goliati akauchukua akamchinja na upanga wake, panga ule ule wa Goliati. Daudi akauchukua ule ule akamchinja, wakati alikuwa ameshampiga kwa jiwe katika paji la uso, likazama mpaka chini. Wafilisti walipoona bwana wao, shujaa wao wa vita ameanguka, wakalima mbio. Wana wa Israeli wakaanza kushangilia, wakaanza kushangilia. Kuna watu wanaenda kukushangilia huko nje, kuna watu hapo wanaenda kukushangilia, hata mbingu itashangilia. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Halafu kufanya maajabu, mshangaze Mungu akushangaze, mtumikie Mungu akushangaze. Jina la Bwana libarikiwe. Tumikie Mungu akushangaze. Amen. Watu wakashangilia. Sauli mahali alipo, akili ikamtoka, huyu kijana kafanyaje? Ndipo akajijua kumbe Mungu amemuacha. Nimekwambia ukiyajua haya utavuka, maana ni saa ya kuruka. Mungu akamrusha Daudi, hakujikinai. Usijikinai mwana wa Mungu. Ziko baraka yako, ukiona umejikinai ujue shetani ameingia katikati, anataka kuharibu kazi yako, kuharibu balansi yako, kuharibu muujiza wako. Hajui hujui Mungu alikuwa anataka kuweka katika viwango gani, katika maisha yako ya kimwili, katika maisha yako ya kiroho. Lakini jamaa huwa linaona, lakini huenda wewe huoni. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa leo. Iko package Mungu anaiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Akawashusha maadui, alafu akampandisha aliyekuwa mbali, aliyekuwa hajulikani. Leo unajua unaonekana uonekani, hujulikani, lakini kesho yako Mungu anafanya kitu. Kaa kwenye sauti ya kuruke, akurushe, akuvushe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Utabaki na historia, utabaki kujiuliza ni mimi au ni nani? Hata Daudi hakujua.
Ambayo kuitegemea. Sasa wakati Mungu anaandaa watu wa kuweka sehemu nyingine, na wewe uwemo, usikose katika hao ambao Mungu anaenda kuwavusha na kuwapandisha, ambao Mungu anataka kuinua majina yao, usikose na wewe umo. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akafanya kazi kwa staili anayoijua mwenyewe. Maadui akawatuliza midomo, maana wakati wanadamu wanaongea, Mungu ananyamaza kimya, lakini wakinyamaza tu, Mungu ndipo anaongea, Mungu ndipo anainua watu. Jina Bwana libarikiwe. Watu wanabaki kushangaa, na huyu ndio nilikwambia hata siku moja nikasema, shetani anatuma mapepo ya kukamata watu. Usione huyo mtoto huyo aliyeletwa kutoka Mwanza, sio yeye, yamo mapepo ndani yake yaliyokamata ufahamu wake na moyo wake na mwili wake, yakitoka anabaki huru. Amen, haleluya. Yanatumwa mavitu ya ukoo, mafatilizi, mabalaa, malaana. Ziko madhabahu za ukoo zilizojengwa huko ili watu wateseke moja kwa moja. Hati za mashtaka zilizofungamanishwa zikawekwa kwenye mafaili yakagongwa na mihuri. Hawa, hii familia haitakuja kutoboa. Nawekwa kwenye maktaba, kila mwaka wanaangalia, wanasaini. Mwaka unapofika, kizazi na kizazi. Lakini Mungu wa maagano yuko kwa ajili ya kuvunja mihuri ya shetani, yuko kwa ajili ya kutengua laana na balaa zote. Jina Bwana libarikiwe, jina Bwana libarikiwe. Daudi aliendelea na vita, kaanza kutafuta na bwana wake Sauli, wivu ikamwingia. Kumbe Daudi anaingia kwenye kiti cha kifalme, kumbe Daudi amekuwa na nguvu. Sauli akaanza kwenda kwa waganga kienyeji. Sauli akaanza kutafuta wapunga pepo. Sauli akaanza kupigiwa ramli ili asikie hata sauti, lakini Mungu alimuacha, alimuacha. Daudi hakutaka kupigana, na usipigane na mtu ambaye yuko juu yako, hata kama Mungu atakuwa amemwacha. Hakutaka kupigana naye, alikuwa anamkimbia, anamkwepa, anaenda, anamkwepa, anamkwepa mpaka dakika ya mwisho Mungu anamuondoa Sauli katika macho ya nyama. Mtu mmoja akasema, nimemuua mimi. Daudi akaumia, akasema damu yake iwe juu yako. Kwa nini kumnyoshea masihi wa Bwana kidole? Bado Daudi alikuwa anamtambua kama masihi wa Bwana. Jina Bwana libarikiwe. Alipotoweka ndipo Mungu akamzilisha moja kwa moja katika kiti cha kifalme. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu atakuinua katikati ya maadui zako. Mungu anaenda kuinua watoto wako katikati ya maadui zako. Mungu akuinue katikati ya matajiri. Mungu akupe kibali popote unakopita. Wenye haleluya, haleluya, haleluya. Mafuta na neno la kinabii likatangulie mbele yako, likasachi maadui zako hao hao, yani maadui zako hao hao ndio watakaosababisha utambulike juu, ndio watakaoendelea kusema habari zako vizuri. Usikae mkao wa tafadhali piga. Kwa kama ni mwimbaji imba, kama hutaimba tena. Kama ni mhubiri hubiri, kama hutahubiri tena. Kama ni shemasi fanya kazi yako, kama hutafanya tena. Kama Mungu amekupa kibali cha kufanya usafi, wala usivutane na mtu. Kuna kitu Mungu anaenda kukuinua kwacho. Unafanya Mungu analinda watoto wako, unafanya Mungu anakukinga na maadui zako, unafanya Mungu anaandaa mipango ya kupata mtaji wako ukakuzwe. Unafanya kazi, Mungu anaandaa watu wengine watashushwa kwenye ngazi za kiserikali, wewe unapandishwa. Jina Bwana libarikiwe. Mungu anashusha watu kwenye masomo yao, wewe unapandishwa. Roho wa Mungu anafanya kazi katika ufahamu wako. Kila mwalimu anachokifundisha, mifano yote, kazi yote unaielewa. Mungu awatetee watoto wangu.
Wazee wa kanisa, kesho ninaomba nipate mafuta. Kesho Jumatatu, wanafunzi wote usikose ibada. Amen. Wanafunzi wote wamefunga, msiwafanye kuwa mateka. Hawana ibada, hawana ratiba, wanaenda shuleni wanakutana na karungu yeye na vitu vya maajabu. Nitawaombea wiki nzima wanafunzi wote. Amen. Wiki na kuwapaka mafuta. Kwa wazee wa kanisa mnanisikia, naomba mafuta kesho. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nikwambie kitu cha uzushi. Amen. Sio cha uzushi. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu peke yake akutawale. Namalizia ibada. Mungu peke yake tawaliwa na Yesu Kristo. Nilikwambia damu yako, DNA zako ni za nani? Yesu. Damu yake haina virusi, haina magonjwa, haina typhoid, hakuna corona, hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna kifua kikuu. Na wewe huwe hivyo hivyo. Na wewe uwe, watoto wako wawe. Unataka nini kikutawale kingine? Unataka utawaliwe na nini kingine? Nani akutawale? Utapata amani ya moyo wako. Akikutawala Yesu utapata amani ya moyo wako. Hautabuguziwa na kitu chochote ndani ya moyo. Hautakosa amani kwa jambo lolote moyoni mwako. Katibu ameenda wapi? Eh? Katibu na mzee wa kanisa. Yaani hao watu mbona wakaagi ibadani? Hodari na Walidi mbona wakaagi ibadani? Eh? Wanakaa mbele, yaani ukikaa kiti cha mbele alafu ukaondoka. Ni heri ungekaa unakaa nyuma kwa sababu sitakujaji sana. Lakini vitu vya mbele umekaa mwanzoni, alafu mpaka mwisho ibada haupo. Wewe umetumwa. Wao wana nusu ibada. Kazi kweli. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Lakini sio mara yao ya kwanza. Si watu wanajulikana. Haleluya. Makofi yako mazuri na vigelegele. Tamani usiondoke kama ulivyokuja katika hema la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili Mungu atengeneze mazingira yako. Ili Mungu akuvushe. Kama yuko Goliati katika biashara yako, tunamuua kwa kombeo na jiwe. Kama yuko Goliati ambaye ametukana maisha yako, ambaye anakamata biashara yako, Mungu anaenda kumuua leo. Kama yuko Goliati ambaye amekukosesha amani mpaka unasikia kutetemeka, yuko Roho wa Mungu anaenda kushughulika naye leo. Kama yuko Goliati aliyekamata ndoa yako, amekamata mume wako, usijue maisha yake, usijue biashara yake, yuko Roho Mtakatifu anaenda kufanya kazi. Yaani neno la leo, injili ya leo isikuache bure. Vile